Neno Injili maana yake ni nini kwa kilugha?
Habari njema.
Quran takatifu imeteremshwa katika lugha gani?
Lugha ya Kiarabu.
Je, Mayahudi na Wakristo wanafuata Quran tukufu?
Hapana.
Ni nini maana ya neno Quran?
Kitabu kisomwacho sana.
Idadi ya juzuu za Qurani ni ngapi?
30.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Tupo katika kambi ya malezi hapa Mlima Sita na mwanafunzi naomba ajitambulishe alafu nitamuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Lael Emmanuel, natokea tawi la Gambasingu,
Saidina Ali radhiallahu anhu alitokana kabila gani?
kabila la Quraish.
Mwaka gani Saidina Ali radhiallahu anhu alichaguliwa kama khalifa?
35 Hijiria.
Abdurrahman ibn Murji Khariji alikuwa Muislamu?
Ndio, lakini alikuwa mwasi.
Saidina Ali radhiallahu anhu alikuwa anafanya nini wakati Abdurrahman ibn Murji Khariji alimuua?
Alikuwa anasali sala ya alfajiri.
Maana ya Dhunuraini ni nini?
Mwenye nuru mbili.
Katika ghadhwa ya Badri Waislamu walikuwa wangapi?
Waislamu walikuwa 313.
Waislamu walikuwa wana farasi wangapi katika vita vya Badri?
Farasi wawili tu.
Makafiri walikuja na farasi wangapi katika ghadhwa ya Badri?
Farasi 100.
Waislamu walikuwa wana ngamia wangapi katika vita vya Badri?
Ngamia 70.
Marais wa makabila na wakuu wangapi walikuja katika vita vya Badri?
24.
Marais wa makabila na wakuu wangapi waliuawa?
Wote 24.
Waislamu walikuwa wana farasi wangapi katika vita vya Uhud?
Farasi wanne.
Mayahudi wanafuata kitabu gani?
Torati, Agano la Kale.
Neno Injili maana yake ni nini kwa kilugha?
Habari njema.
Quran takatifu imeteremshwa katika lugha gani?
Lugha ya Kiarabu.
Je, Mayahudi na Wakristo wanafuata Quran tukufu?
Hapana.
Ni nini maana ya neno Quran?
Kitabu kisomwacho sana.
Idadi ya juzuu za Qurani ni ngapi?
30.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia imani jito ya yakola upendo wino huenea daima chatutenda kukusifu dele notendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtukwiche mnope Ewe Mnungu jwetu, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.